We Asumani we. We Asumani we. We Asumani.
Mwanetu. Yaani uishi kunifuatafuata. Eh? Choko mchoko na wewe pweza. Binadamu utomuweza. Uo ujini wako wafuate wengine. Pam pam pam. Kunifuata mimi. Baba umechunda. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Acha kufuatilia penzi letu mimi na Shadida. Alafu kama unajua, nafikiri nyewe majini mnakuwa mna sensitivity. Mjamzito Shadida. Siku sio nyingi. Nikaiomba pete. Pete iskani tumbo, wa kiume au wa kike. Nijiandae. Pete kanambia wa kiume tena shababi. Na nitakuja kumshona Sharifu. Nikasema mwanangu. Mwanangu instalingi yani kama Loitimela. We baba, maana leo nakupa michambo, michambo haswa. Uko ujinini kwenu. Alafu sina kama majini uko ujinini kuna mademu wazuri wakali pisikali. Hamna mademu wazuri. Kazi kumfuatafuata Shadida. Niache na Shadida wangu jamani. Utakiwi.
Nakwambia kitu kimoja tu Asumani. Shadida atarudi katika mikono yangu endapo tu wewe utakapotoweka katika huu ulimwengu. Asumani, lazima utakufa na kuua.
Wanaoimba rapu wengi wa Swahili, wengi wa Afrika, wanaoimba rapu wengi wa Swahili, wengi wa Afrika. Wananiita Don King Misi ule wa Marekani, mimi hapa Bongo nilifanya kazi na King Majuto, wengi wao hamkuwepo.
Baba.
Nini wewe bana? Eh? Chakula tayari au unataka nini? Alafu wewe mbona unakuwa kimbelembele sana katika nyumba hii? Naona kila sehemu unaingia, kila sehemu unataka kuingia kwenye himaya yangu sasa, si ndio? Unataka kumjua mzee Don King upande wake wa pili akiwa baharia, si ndio? Nakuuliza, si ndio? Unataka nikuonyeshe upande wangu wa pili? Hey, Salima, mwambie huyu ndo mzee baharia. Baharia wa ukweli kitambo, yani wananijua hivyo. Anijui eh? Anijui, mweleze huyo.
Dasofi, achana naye. Bange hizo ndo bange nibangue, bange ninengeneze, bange nichetue.
Sawa. Mimi nimevuta bange mimi. Bange mimi, akili ya bange hii nikakuzaeni nyinyi. Wewe nawe usitake kunikorofisha mimi. Umesikia? Mimi baba yako. Huyo Asumani mwenyewe anakupenda maisha, hawezi kunidharau mimi. Shwari ni wewe. Nakuja kama tambo, sera zangu sio mchezo, niko juu kama popo, siogopi changamoto. Yo yo yo.
Hivi Salima, yule mkaka aliyeletwa na Kasmani yuko wapi?
Mimi sijamuona, labda tukamwangalie chumbani.
Mtu tukamwangalia, maana sijamuona leo.
Nani alovurugwa kati ya mimi na huyu? Huyo umjui hata jina, hata jina umjui. Anamuulizia Asumani. Wake Waswahili watu huyo. Wewe acha kabisa wewe.
Alhamdulillah. Imani. Ai baga baga akina bukika vita jumani. Imikimbizo koni otawani. Alhamdulillah. Adumani mimi mpaka tangazo kwa nini niacha. Yaani kangi tadika hata kuiba tanga kichwa.
Haya mwanetu wewe.
Yaani leo ulikuwa unakufa za mwizi 40, 40 yako ndo alikupo leo. Yaani ikiwezekana wewe utafute kuku, mbuzi au kondoo uchinje. Yaani leo ulikupo nafwa. Hey, wewe nakuona pale, namuona kuna jamaa kashika jiwe, unaambiwa jeusi hivi limemtoa macho, sijui amekutolea macho ile anataka kurusha jiwe. Yaani lile jiwe lilikuwa linakuja hapa kwenye chogo hapa linafumua ubongo. Fumu, na ubongo wako ulikopa una nani? Ubongo wako tunakutamia.
Au ule mkaje wa uchukua kimbia nyumbani, kimbia mweucha, kimbia.
Umeona?
Hata chuma mimi nachindwa kwa nini nisaidie niache hata kuiba hivi hata ajabu yote chuma mimi nitachoka. Kila nikienda mchikichini kuchali kachutika nichani kote. Yaani mapaji ya chia naomba lakini wapi chuma nani? Nishalamba tena ndimu. Nini nasema nichukue nini chumvi ya mawe, tanga maji, naoga lakini wapi chuma nipe ajabu yote tu niache kuiba.
Achana na mambo ya wizi. Unaona mimi mwanao mimi msela. Sola nando unaona ile yechu yechu kata pilikiti pilikiti kata. Lakini nimeacha wizi mbaya. Yaani unakuja kufa unajiona huko. Na ubaya wa wizi akikukamata ule moto ule. Yaani unaona kabisa ni maumivu. Unachomwa hapa na kwa Mungu leo unachomwa, unaenda kuchoma kwa sababu kuna amri 7, amri ni amri 10 za dhambi, sijui za kutokufanya dhambi. Hiyo ipo wizi, acha wizi. Sema sijui ndo ukilema wako tena ndo mtu akikwenye nini, Mungu akikupa ukilema ongezea na mwendo.
Haya chuma mimi omba chado na nchema nitachucha.
Sasa mpumbavu nini?
Bali nchama chuma hivi hata ajabu.
Tuondoke, tuondoke huko.
Hajatokea huko.
Tuondoke bwana, wewe kuwa na amani, tuondoke hapo kuna brigadia mimi Starlingi. Unaona tulivyotokea tokea hapo. Kutoa kwa nimekudaka kule tapu. Kutoa huko.
Mdomo wako na mdomo wangu kabla atakukutana.
Tuondoke. Uko choko nini?
Hapa tunachukua usafiri gani sasa?
Nahisi bodaboda. Au?
Ni bajaji bwana.
Fike haraka.
Hapo haina noma.
Yeah.
Ngoja nimcheki bodaboda yangu hapa huku Swahilini.
Ila kumebadilika sana.
Wewe vipi dada?
Samahani kakaangu jamani, naomba nikae kidogo tu, kuna ex wangu hapo nataka nimvimbie.
Sasa gari hapa hapo.
Please kakaangu, naomba nisaidie. Na nazalilika kakaangu, naomba please, samahani jamani.
Sio kitu gani? Ah, poa, ingia mara moja.
Ah. Da. Da.
Sasa mbona sikuelewi? Dada nini?
Ule mwana yule mwanamke aliingia kwenye ile gari. Ni yule ex wangu yule. Yule pale demu yule demu. Mimi na yeye nyota ziliendana sana yani. Yaani mimi na mimi pale mimi ndo pale mimi ndo nilikuwa nimekaa kushoto. Yeye amekaa huku. Na drive wote yani. Ah. Ah.
Hivyo Nyado, yaani kwani mimi unanionaje? Eti nyota zetu zinaendana. Kwa hiyo kwamba ex wako unamthamini kuliko mimi, sio?
Bwana wewe hujui. Bwana. Yule demu mimi ndo alikuwa na maisha yangu yani mimi sio kuishi maisha haya yani. Japokuwa tunaishi maisha mazuri lakini mimi sio kuishi maisha haya, mimi sio kuishi maisha haya, bwana hujui tu. Alafu kinachoniuma zaidi, anafanikiwaje kama vile mcheko anajua ile gari ile? Anafanikiwaje kama vile afu mimi sitafanikiwa? Alafu tumetoka mbali mimi na yule mademu, mimi na yule tumetoka mbali chizi yani.
Kwamba ukimaanisha mimi ndo nakufanya usifanikiwe.
Yaani ko mimi ndo nimepiga teke fuko la hela, sio?
Ile mipango yake mimi nilikuwa naijua, yaani ningevumilia kidogo tu. Ngoja jikaze mimi mwanaume bwana.
Nimeitikia wito wako.
Asumani, mimi ni mjamzito na ujauzito ni wa kakaangu.
Najua, nalijua hilo swala, lakini labda nikueleze jambo moja. Huo ujauzito ulionao ni ujauzito wa laana. Kinachotakiwa kufanya ama mkifanya wewe na kakako ni kutafuta mbuzi ama kondoo, mnamchinja, inakuwa kama kafara ili kutoa hiyo laana mlionayo.
Tatizo Asumani, kakangu hataki nitoe.
Kutenda kosa si kosa, bali kurudia kosa ama kuendelea kufanya makosa ndiyo makosa yenyewe. Kwa hiyo wewe ushajitambua kwamba hili ni kosa, usiendelee kufanya makosa, na kusudio la moyo wako Mwenyezi Mungu huwa anatambua wewe una kusudio gani la moyoni mwako na unataka kufanya nini na ulifanya kosa gani. Kwa hiyo Mungu, naomba nisamehe, na mchinja huyu kondoo ama huyu mbuzi kama kutoa hii laana na huyu kiumbe. Sio kweli. Mwenyezi Mungu akizaliwa mimi ataniita nani na huyu kakaangu atamwita nani? Sio, unanielewa? Ishatokea.
Nashukuru nimekuelewa.
Okay. Wabillahi taufiki. Goodbye.
Vipi mwenzetu? Mbona umeniwahi? Yaani naangalia ushachukua bodaboda umeondoka.
Naomba talaka yangu. Naomba talaka yangu.
Mwana, hivi unafikiri talaka inatolewa tu kama chafi? Yaani hapo sasa hivi umesema naomba talaka yangu na mimi nikae tu. Yaani nikupe talaka ni mwacha hizo bwana. Talaka ya nini?
Nyano, yaani wewe fanya unavyofanya, ila mimi ninataka talaka yangu. Yaani haiwezekani. Nyano, mimi nimeishi na wewe kwa muda gani? Yaani mimi nimeishi na wewe kwa muda gani? Eti unakutana na ex wako Zain, unaanza kumsifia ex wako mbele yangu mimi. Inamaanisha sina umuhimu wote kwako. Si ndio unachokimaanisha?
Mwana, unatakiwa kunielewa, sawa? Yule nimekwambia ni ex wangu. Sasa hayo yote yanatokea wapi? Mimi nimechukia tu na sijapenda na imeniuma ex wangu kufanikiwa kabla yangu mimi.
Usinishike Nyando, sitaki, sitaki. Yule mwanamke ndo ulimwona umuhimu sana kwako, sio mimi. Ndio maana ukaona ni bora unizalilishe mimi huku nikiwa namuona, bora hata nisingemuona.
Kwa mimi niliota kipenzi changu kwamba yule nitakutana naye pale.
Yaani
Naomba unisikilize mwana. Mwana, wewe ndo mke wangu. Yule nimekwambia ni ex wangu. Wewe ndo mke wangu mwana. Yule ni ex tu. Na sina hata mpango naye mimi.
Nyando, usiniambie chochote.
Mwana. Mwana. Wewe mwana.
Anachukua Carlos. Carlos anapiga bunduki moja na wewe bunduki na mua mtu pale anakuka chali midamu nyaka nyaka. Anachukua pale, anakwenda pale kisoda. Kisoda anapiga, anakupa pale yenyewe mishikaki ya mbuzi, mishikaki ya mbwa, mishikaki ya mbwa anampa kibuyu, kibuyu kimeanguka chali na uchawi wake huo.
Vipi? Mbona ukimya umetawala? Mchumba. Ha? Mzee, vipi?
Fresh.
Ah, so fresh. You good?
I'm good, I'm fine.
Mm?
Yes.
Mm. Ah, kuna jambo something else.
Bana, unajua kuna jinamizi humu ndani kwako humu. Kuna jinamizi hivi.
Faza, sikiliza hapa, hawezi kuja jinamizi aina yote. Kwanza hii nyumba ina kinga, hii mtu hawezi kuingia ingia tu hivi hivi. We, anaanzia. Wewe Salai, mama niambie kuna nini?
Mzee Doni sema wanikonyeza.
Eti mimi nimkonyeza?
Sasa ndo ongee kuna nini?
Yule nani yule? Yule mkaka aliyomleta siku ile yule Masisa. Ndio kamvutisha bangi huyo.
Hi? Yaani Faza wewe ulikula bangi?
Alilala. Mimi nimekwambia nyumba yako hii kuna jinamizi. Yaani lililonitokea mimi ndio limemtokea huyu. Sasa kaota eti mimi kama navuta bangi. Mimi na bangi wapi na wapi? Mwanangu naona kubali mimi navuta bangi mimi.
Ah, Faza mimi nakujua wewe mzee wa kudandadandia vitu wewe. Wewe utakuwa umevuta Faza, mimi nakuelewa vizuri sana, nakuelewa vizuri sana. Hivyo Faza wewe unakula bangi umri huu kweli Faza? Haya mambo tuachie sisi. Mimi mwenyewe nishaachaga hayo mambo, sio vitu vizuri, yani kitu kama bangi sio kitu kizuri. Ukisoma kwenye kitabu cha Qur'ani, mkojo wa shetani alikojoa ukaenda pap ndo ukaota mmea. Ndo maana ukila vile vitu unakuwa akili zako zime. Ona mimi mwanangu mpaka sasa hivi nishalemaa, nishakula, hata ninavyoongea siongei ile kisikanga. Bangi hizo, bangi jau Faza, sasa unavuta vuta unavuta vuta nini sasa Faza? Wewe usijifanya baharia, usicha kwa baharia huko. Achana na hivyo vitu bwana, jau bwana.
Amani jamani, mnanionea mimi nishaachaga. Eti Sofia, wewe ushawahi kuniona mimi tangu nimekuja mnavuta bangi?
Yaani Kasmani, huyo mzee leo kavuta bangi tokea asubuhi. Unavyomuona hivyo, tumeshinda naye hivyo hivyo. Alafu huyo mtu aliyomvutisha bangi mpaka dakika hii hayupo hapa, ameshaondoka. Kanibia langu ya mshahara, kachukua sufuria mbili jikoni, sukari na unga nusu.
We na maharage.
Huyo sasa ndo alovuta bangi huyo. Huyo ndo alovuta bangi.
Unaenda wapi?
Naenda kumtafuta huyo mtu, huyo mtoto, huyo kijana nilimleta hapa mwanangu sana, familia inajikuta ile. Yaani mimi namleta namsaidia, namfanya fadhila. Fadhila ya mbuzi, wanasema fadhili mbuzi, mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi ndo haya. Sasa tenda wema unaenda zako. Mimi siendi zangu, anataka niende naye. Nikimkamata nataka nimpige na mnasa vibao, yani ile ta ta ta. Afu yeye anachukuaje masufuria, sisi tutapikia nini? Eti. Acha tu.
Sawa, nisikilize. Usiondoke, achana nayo. Mimi nimekuja hapa kwa ajili yako na maongezi na wewe.
Okay, sawa. Twenzetu tukaongee. Faza hizo bangi hizo jao hizo nakwambia. Wewe mtu mzima, usiwe mtu mzima. Unawafundisha nini wa watoto wale? Wale si watoto tu wale pale wanawafundisha ujinga ujinga Faza kweli.
Mzee Doni, hilo ulovuta wewe inaitwa SK.
Sikiliza Salame, huyu hapa hajavutishwa SK. Huyu kapewa bongo shiti. Umeona hapo pagawa?
Mungu wangu aibu naona mie.
Doni King.
Zee.
Leo amekuingiza king hapa mjini.
Wewe nawe mwenye sauti wewe kama marepa Marekani.
Ukiwa na line ya Halotel unaweza kujipatia GB 10 kwa shilingi 11,000 tu.
Na GB hizo zinadumu kwa miezi 8. Yes, hayo ndiyo mambo ya Chris Bando. Ukitaka kumpata Chris Bando, mpigie kwa namba zifuatazo: 0717 048 048 au 0785 736361. Namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Kama ukitaka kulipa bando lenyewe, unalipa kwa kutumia lipa namba hizo hapo. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga. Ukishamaliza kulipa, forward muamala wako kwenye namba mojawapo ya Chris Bando. Ambatanisha na namba yako unayotaka iungwe kifurushi, kisha subiri iungwe. Chris Bando, bei kitonga.
Asumani Kibaka. Asumani,